Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Usiku mimi simu nilikuwa nimezima. Alfajiri ile naiwasha nikakuta kuna ujumbe wa mke wake ambaye alikuwa amenitafuta, ikabidi nimpigie simu. Nilipompigia simu ndo akawa anipa taarifa kwamba huyu rafiki yangu sasa kwamba jana alifika nyumbani, ila yeye alikuwa amewashindikiza wageni. Baada ya kurudi akakuta amemwachia mtoto hela kama shilingi 300,000 hivi. Basi baada ya kukaa kuuliza kaenda wapi, hakupata majibu. Baadaye akawa amempigia mtoto simu aijie mboga hapa, alikuwa amenunua samaki. Kwa hiyo akampigia mwanamke, mwanamke akamuelekeza mtoto kama yuko hapa akachukue samaki. Mtoto akaijia samaki akazipeleka nyumbani. Baadaye ndo akawa mwanamke amepokea ujumbe kwamba kuna, akamtumia meseji kwamba kuna watu wawili amewabeba, kwa hiyo atachelewa sijui kufika. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia hivyo mwanamke. Nikamwambia watu wawili aliowabeba amewapeleka wapi? Haijulikani alikowapeleka. Akasema taarifa niliyoipata ni hiyo. Baada ya muda tena kidogo tumemaliza kuongea, simu ikawa imekata. Akanipigia simu akasema nimepata taarifa sasa hivi, popote ulipokimbia haraka sana uwanja wa Fisi, inasadikika gari liko pale limepaki. Kwa hiyo nikatoka nyumbani haraka sana, nikaja nakimbia nafika hapa, ndio nikakuta gari liko hapa, nikakuta watu kama wawili. Sasa nikajua labda amezidiwa, nikajaribu mlango nimekuta uko wazi. Nikajaribu kuvuta mlango, ndio nikakuta kamba imepita kwenye steering na yeye kalala. Yeye biashara yake ni bucha, na bucha. Sasa hivi nimeshapigia majeshi ya polisi ngazi ya mkoa huu, kituo cha polisi Kirumba, nimeshawapigia simu maaskari wakubwa wote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila ukipiga simu anasema wanakuja, kila ukipiga simu anasema.
Kimsingi linasikitisha sana, na kwa mazingira yaliyopo na namna inavyoonekana ni la kikatili, na sisi kama viongozi hususan kupitia Chama cha Mapinduzi tunalaani matukio ya namna hii kwa sababu yanakosesha amani ya raia. Raia badala wajikite kwenye shughuli za uzalishaji, sasa wanaishi kwa hofu. Hii haipendezi kabisa, na ninailani na ninakemea vikali. Nadhani tu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo, itafanya kazi yake, hatimaye tuone ni nini hatua za kuchukua ili amani ya nchi iendelee kuwepo.
Kweli kwamba kuna huyo bwana ambaye amekutwa kwenye gari hapo akiwa amefariki. Jeshi la polisi tumepata taarifa kwamba kuna gari hapo imepaki muda mrefu na kuna mtu ambaye inaonyesha pengine amepata shida. Baada ya kufika tumekuta mwanamume mmoja ambaye amelala kwenye kiti, lakini huku akiwa na povu linatoka kwenye mdomo. Kwa hiyo akiwa tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo hatua ambazo tumezichukua kwa haraka ni kuchukua ule mwili na kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia na gari ile imeletwa kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu unaohusisha wataalamu wa mambo ya matukio mbalimbali ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo wapo timu ya Forensic Bureau wanaendelea kuikagua hiyo gari na kuifanyia uchunguzi wa kitaalamu. Lakini mpaka sasa ule mwili umepelekwa hospitali, baadaye na yenyewe utafanyiwa postmortem kujua ni kitu gani hasa kilichopelekea hicho hayo bwana kupoteza maisha. Lakini sambamba na ile, jeshi la polisi linaendelea kuwahoji ndugu, jamaa na familia ya yule bwana ili kupata taarifa zaidi, aliondoka nyumbani lini, katika mazingira gani, na kupata picha ili tuweze kuonyesha na uchunguzi tunafanya.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.